Zile baa zote zilizokuwa zimefungiwa kwa maana ya muziki sasa zifunguliwe.
Hatua ya wafanyabiashara kufika katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla imefuata kutokana na maelekezo ya Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC.
Maeneo mengine yaliyotembelewa na NEMC kwa mujibu wa vipimo vyao walikutwa na hatia ya kuzidisha sauti ya mziki na hivyo kupelekea kufungiwa mziki, kupiga mziki na kutozwa faini zenye uwiano wa milioni 2 hadi milioni 5. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi wafanyabiashara tunapingana na adhabu na faini iliyotolewa na NEMC kwetu.
Kutokana na maombi haya ya wafanyabiashara wanaomiliki baa jijini Mwanza, mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla anakuja na majibu yafuatayo.
NEMC muendelee kukaa na hawa wafanyabiashara kuona namna bora mnaweza kufanya hizi biashara bila kuathiri jamii. Kodi za serikali zitapungua. Na tunaposema kazi ziendelee, maana yake ni shughuli kama hizi pia ziendelee, lakini katika huo utaratibu ambao mmependekeza.
Ruksa hii kwa wafanyabiashara inatokana na umuhimu wa biashara hasa katika nyanja za uchumi na maendeleo.
Hivi mtu ukishamfungia hiyo faini atailipaje kama afanye biashara? Kuna mtu aji kula mpaka asikie kidogo asikie lingala kidogo kwa pembeni pale. Napiga marufuku ukamataji wa nguvu.
Patrick Masaga ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania.
Tuko tayari kucomply na kile ambacho tumekiandika. Sasa zaidi sana tutahitaji watu wa NEMC kama alivyozungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, badala ya kuwa chombo cha kutisha na kukamata, kiwe chombo cha kuelimisha na kutekeleza majukumu yake kama kawaida.
Let it go.